Kituo cha television cha burudani kutoka nchini Ghana, WhatsApp TV, wametangaza orodha ya wanamuziki 100 wa Kiafrika walio juu zaidi kwa mwaka 2021. Lakini kubwa zaidi ni orodha hiyo imewajumuisha wasanii kutoka Tanzania. Namzungumzia Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Navy Kenzo pamoja na Rayvanny. Hii ni kubwa sana kwa muziki wa Tanzania, lakini pia ni kubwa sana kwa wanamuziki wenyewe waliotajwa kwenye orodha hiyo. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Ricky Kisalale san.
Of course Serafina umetuambia kwamba ni kubwa sana, lakini mimi naumia kwa sababu katika hiyo orodha ambayo imetajwa hapo sijaona jina la msanii wa kike hata mmoja kutoka Tanzania. Imeniuma sana by the way.
Aika ni msanii wa kike, nimekwambia Navy Kenzo au kwa sababu ni group.
Wao wameingia kama group, unajua. Wao wameingia kama group, namaanisha kwamba solo artist kutoka Tanzania. Yaani hakuna mpaka sasa hivi. Tuna wasanii, tuna mtu kama Nandy yupo, Zuchu pia yupo, lakini pia nashangaa pia hawa jamaa wametoa orodha yao leo bado mapema kabisa, mwaka ndo kwanza mbichi, mwezi wa pili, alafu wao wametaja ndo wasanii ambao wanafanya vizuri 2021 wamefanya vizuri, si ndio? Sasa sijui hizi data zinatoka zimetoka kutoka mwaka jana mwaka 2020 kuja mwaka 2021.
Obviously itakuwa ni hivyo kwa sababu tuko mwanzoni sana mwa mwaka. Kwa hiyo haiwezi kuwa kwamba kwanza wenyewe wame make it clear kwamba huko mbele wapo wengine ambao wanachipukia kwenye muziki wanafanya vizuri, lakini pia wapo wengine wengi sana, ila wao wameamua kuwataja 100, right?
Yeah. Okay. By the way ni kituo cha television kutoka nchini Ghana, right? Na wameweza kutupa jicho kuangalia nchi mbalimbali ambazo zinafanya vizuri kwenye muziki, lakini sio nchi tu. Tumeona hata Misri pia wameingia katika orodha hiyo. Na katika orodha hiyo ukiangalia hapo vizuri, Nigeria inatuongoza. Bado ule msemo kwamba Nigeria ndio kituo cha burudani Afrika unaendelea kuwepo na wala haipingiki by the way, Serafina.
Hiyo iko wazi kwamba Nigeria utawataja tu ukitaja orodha kubwa kama hiyo, na ukizingatia ni orodha ambayo inajumuisha nchi za Afrika, japo sio zote, lakini ni wamechukua jumla ya nchi 26.
Yeah. Okay.
Na kumbuka kwamba hata ukimwambia msanii wa Marekani sasa hivi kwa haraka haraka, ukimwambia Afrika, wao wanawazaga Afrobeat, na Afrobeat inafanywa Nigeria.
Yeah.
Kwa hiyo Nigeria lazima utawataja humo.
Yeah.
Lakini nilichokipenda zaidi ni kwamba ni kituo cha television kutoka Ghana, lakini wanaoongoza ni wa Nigeria.
Kwa double standard ulikuwa unaihofia zaidi, right?
Yaani nilihisi kwamba watapendelea kwao kwa sababu mcheza kwao hutunzwa. Unajua eh?
Kwa umegoma kuwatunza wenzake.
Lakini no, sijajua wao wamezingatia nini na nini, lakini ndo kama hivyo Nigeria wanaongoza. Kumbuka kwamba orodha hiyo imekamilishwa na
Wanamuziki.
wanamuziki kutoka sehemu mbalimbali za Afrika, na kama nilivyokuambia mara ya kwanza ni nchi 26 za Afrika, ikiwa ni pamoja na wasanii kutoka Nigeria kama tulivyosema walioongoza ni Burna Boy, Davido, Wizkid, lakini pia Cassper Nyovest.
Yes. Yeah.
Kenya pia ndugu zetu wapo pia, Khaligraph Jones yuko pale, wapo Sauti Sol, lakini pia Sarkodie lazima angekuwepo wa kwao.
Yes. In short tu wanawake wameingia 18, groups zikiwa 9, lakini kwa upande wa wasanii wa kiume wameingia 73, ni wengi sana. Bado Nigeria inaongoza ikiwa na ina wawakilishi 26, sawa. Ghana wanafuatiwa na wawakilishi 10, lakini pia Cote d'Ivoire ambao unasema nini, Ivory Coast wakiwa 7 na South Africa wakiwa 6.
Ivory Coast.
Umeelewa? Bado hizo nchi zinaongoza tu kwenye swala zima la kufanya vizuri kwenye entertainment. Nimeshangaa kuiona hapa Cote d'Ivoire kwa sababu hatujazoea kuiona sana kwenye mambo mbalimbali yanayohusu burudani, unajua. Cote d'Ivoire, Ivory Coast sio kuiona sana wao kwenye mpira huko ndo wako vizuri sana, tunafahamu hivyo, wanafahamika kwa hivyo. So tunamuona pia kati ya wasanii ambao wameingia hapa katika hiyo orodha ambao ni wachanga sana, tunamuona Rema hapa. Sawa, ameingia akiwa kama msanii mdogo zaidi, mwenye umri mdogo akiwa na miaka 20, lakini kwa huyu mtu kutoka msanii kutoka Misri anayefahamika kwa jina Mohamed Munir, yeye ndiye ambaye anaongoza kwa kuwa msanii mwenye umri mkubwa zaidi kuingia katika orodha hii akiwa na miaka 66.
Rema, yes. Lakini pia ndo mwenye yes. Utaona kwa Nigeria. Sasa sijajua kwa vitu gani ambavyo wamezingatia, lakini naona Nigeria kama imetoa wasanii ambao wanachipukia. Unaona Omah Lay, unamuona Rema, yani ni wasanii ambao
Sio wanachipukia. Yani Nigeria kila mwaka wanatengeneza zaidi ya mastaa 4.
Ni utaratibu wa kwao.
Of course unamwona msanii akitoka, unamwona Wizkid ataposti, nani ataposti, yani bifu zao wao ziko pembeni kila mwaka.
Asa Joeboy pia.
Yani kila mwaka Nigeria wanatengeneza mastaa zaidi ya 4.
Trust me, mtu kama Rema unajua ni kama level za kina let's say mtu kama Rema tunaweza kumuita level Mario, yes.
Mario.
Lakini angalia nguvu ya Rema ilivyo sasa hivi Afrika. Mario ameachia ngoma toka ameanza kutoka, lakini hujawahi kuona msanii yote mkubwa akiposti. Sijui labda Alikiba ndo aliposti, anapostigi mara chache kwa sababu Alikiba sometimes akasupport mtu yoyote.
Na uwezi kumcompare Mario na Rema. Unajua mwaka 2020 kwenye, unajua Obama huwa anatoa listi ya ngoma ambazo amezisikiliza kwa mwaka.
Tunachokimaanisha Serafina ni muda ambao wametoka na nafasi ambayo wako nayo.
Na
Yaani nafasi ambayo Mario anayo Tanzania ni kubwa sana. Yaani Mario ni msanii mkubwa, amepambania mpaka kuwa pale alipo, right? Rema ni msanii mkubwa sana. Lakini listen, lakini jicho lake yani ule tunasema standard zake ambazo yuko sasa hivi Rema, tulipaswa sisi Mario afike pale.
Lakini Cassper alicheza nyimbo yetu.
Sisi toka ameanza kutoka Diamond, wasanii wakubwa tukiwataja, tunamtaja Diamond, tunamtaja Alikiba, tutamtaja Rayvanny, tutamtaja Harmonize. Yaani ni wasanii wachache sana. Somali tutawataja, lakini katika kwa kipindi chote hicho Diamond na Alikiba wameanza kukinzana muda mrefu sana.
Unajua na
Wana hii battle ambayo wako nao na zaidi ya miaka 5 najua wako nayo, si ndio? Na point yangu ni kwamba tunashindwa kuzalisha watu wapya ambao wanaweza kutajwa pia na wakatupeleka mbele zaidi.
pointi yako ni kwamba
Mfano kama sasa hivi Diamond anasema na miaka 10 kwenye game, sawa? Lakini bado katika listi ya wasanii bora wakitajwa Tanzania miaka yote anabaki kuwa yeye.
Lakini sikamzalisha Harmonize sasa hivi naye ndo anatajwa.
Bado nafasi hamna aliyeshika nafasi ya Diamond.
Watakuja kina Rayvanny.
Hakuna. Nikupe mfano. Unajua P Square? P Square nafasi yao pale, kuna mtu kama Wizkid utamuita leo. Kuna mtu kama Burna Boy utamuita leo. Sawa? Au ni wasanii wakubwa sasa hivi Nigeria wanawasimamisha pale ambao nafasi hizo zilikuwa na zinashikiliwa na kina P Square. Lakini angalia bado
Nafasi zao zipo na wengine wanaongezeka.
na wengine wanaongezeka. Aya, ukiangalia kwa Tanzania sisi hapa utamtaja Diamond kila siku. Utamtaja Diamond, Alikiba, Harmonize kidogo kaongezeka kwenye list na Rayvanny. Sawa? Yaani hao wawili tu miaka yote bado hao wawili ambao wanaongoza katika list ya wasanii ambao wanafanya vizuri tunaita, na zikitajwa tuzo kubwa duniani ambazo zikaficha wasanii wa Tanzania utamtaja Diamond, Harmonize, Alikiba. Tena sasa hivi hata Alikiba anaanza kutoka pia. Right? Wameanza kumtoa.
Au simfanyie hivyo King.
Of course, yani tuongee tu kweli, wameanza wao ndio ni nafasi yake ambayo yuko nayo Tanzania.
He the God.
Tunazungumzia kule international. Tumeona hata kwenye tuzo.
Sasa hivi yuko zake Nigeria, afu anaandaa album.
Yes.
Mimi najua mengi yanakuja kutoka kwa King.
Ndio kile kitu tunakisema kwamba kwa nini Tanzania tunashindwa kuzalisha watu wapya? Rema leo hii akiachia ngoma, Davido anaweza akaposti, nani hata Insta story anaweza akashow love akaposti. Ila nikuulize wewe hapo. Zuchu yule pale ametoa ngoma nje hata WCB. Ushamuona nani shuka wameposti mahasimu wao wengine? Nane au msanii gani umeona wasanii ni mahasimu?
Umewaita mahasimu?
Mahasimu ni mshindani. Of course. Ni mahasimu, mahasimu ni watu washindani.
I like your energy.
Umeelewa? Lakini tukiangalia mtu kama juzi tu kuna msanii anafanya ngoma yake inaitwa nini wa Nigeria, ngoma yake kali. Alikuwa ni msanii zamani wa Wizkid. Sawa?
Na Telly.
Akatoka. Yes. Wizkid juzi ka show love ni kwenye Insta story. Ah, mwanangu kwa hii ngoma hii. Acha, umetisha. Alikuwa na waliachana kabisa kama mtu anaenda mishe zake.
Lakini kitu kingine ambacho nimekinotice ni kwamba nguvu ya wasanii wa kike bado ipo chini. Yaani ukianza kuangalia wasanii wa kiume ni wengi.
Iko chini. Wana give up. Shida ni kwamba wasanii wa kike
So wana give up, wanapewa changamoto.
mkifanya vizuri sana kidogo tu, mkipata mwanaume kukuoa basi mnaacha na muziki. Sio na Vanessa.
No, ni changamoto. Kwani Vanessa kakwambia ameacha muziki kwa sababu ya mwanaume?
Wewe alisema amestop yale yale tu bana, wewe unazungumza nini? Kasema changamoto zake hivi na hivi na hivi, lakini baada ya kumpata Rotini kaona msintanie mimi hapa. Yaani kazi zangu naanza kupambana tena na wewe mwanangu, mbona umeniposti kwenye page ya Udako, mbona umeniposti kwenye nini?
Hamna, Vanessa sasa hivi ana connection ujue.
Lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Kikubwa tu bado tunahitaji kuweka nguvu kwa wasanii wetu, kuzalisha wasanii wapya kila siku. Hiyo Serafina alipingiki.
Okay, lakini Vanessa unajua sasa hivi anamiliki connection. Yaani kuna urahisi mkubwa wa msanii kumcheki Vanessa kupata kolabo kubwa.
Yeah. Baba ndugu yangu, kaa kwenye miti haimaanishi kwamba utakuwa na nyumba bora. Hii ni Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Of course tunakupa story zote za burudani, zote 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 utazipata huko.